Hivi ndio vitu ambavyo vinahatarisha maisha yako. Kwa maana hiyo basi unapaswa kukaa navyo mbali zaidi. Kitu cha kwanza ni unywaji wa pombe unaokisiri. Kunywa pombe kwa kukisiri ni hatari zaidi kwa maisha yako, kwa sababu inaathiri uwezo wako mkubwa wa utendaji kazi. Watu wengine wanasema kwamba anakunywa pombe kwa kufurahi, lakini wakati mwingine madhara huwa hayaji leo, madhara yanakuja baadaye zaidi. Ndio maana unakutana na magonjwa mengi sana ambayo yanakutana nayo kama kansa na mengine. Kwa hivyo unywaji wa pombe kwa kukisiri ni hatari zaidi kwa maisha yako, kwa sababu unakwenda kuhatarisha maisha yako. Kitu cha pili, matumizi ya bangi, madawa ya kulevya na aina zingine zozote za madawa ya kulevya ambazo ni hatari. Kwa maana hiyo unaweza ukawa huoni madhara wakati unatumia, lakini madhara baadaye huwa yanakuja, na madhara haya huwa yanakuwa ni hatari zaidi kwa maisha yako. Kwa maana hiyo wewe mwenyewe utakuwa umehatarisha maisha yako mwenyewe kwa mikono yako. Hivyo epukana kabisa na jambo hili, kwa sababu linakufanya uhatarishe maisha yako. Kwa maana hiyo kitu chochote ambacho kinahatarisha maisha yako ikiwemo na hili, basi jaribu kujiepusha nalo, kwa sababu litakufanya ufupishe maisha yako. Kitu kingine ni ngono zembe na iliyokisiri bila kutumia tahadhari au bila kuchukua tahadhari kama matumizi ya kinga, hivyo ni hatari zaidi. Na hapa ndipo palipo nakuwa na shida kubwa sana. Vijana wengi tumekuwa tukiona haina maana, lakini umuhimu ni mkubwa sana wa matumizi ya kinga, kwa sababu kinga inakufanya uepukane na magonjwa mbalimbali nyemelezi ya ngono na magonjwa ya maambukizi ambayo ni hatari ikiwemo ukimwi na magonjwa mengine ya maambukizi. Kwa maana hiyo matumizi ya kondom ni kitu kizuri zaidi. Kwa maana hiyo sasa ngono zembe ni hatari, kwa sababu unapopata ugonjwa tambua kwamba utakuwa umehatarisha maisha yako. Hivyo jiepushe kwenye hili. Kitu kingine ni kwamba uendeshaji hovyo wa vyombo vya moto. Watu wengi wamekuwa wakiendesha vyombo vya moto resi sana kwa spidi bila kujali maisha yao, bila kujali, je, endapo akipata ajali wakati huu, je, itakuwaje? Je, haoni kwamba atakuwa amehatarisha maisha yake? Ni kweli kwamba chombo ni cha kwako na hakuna anayekupangia matumizi, lakini ukweli ni kwamba wewe mwenyewe unahatarisha usalama wako. Kwa maana hiyo ni lazima wewe mwenyewe ujali maisha yako, ujali uhai wako, na ndipo watu wengine waweze kujali uhai wako. Wakati mwingine polisi wamekuwa barabarani wa kutusisitiza sana kwamba tuwe makini katika matumizi ya vyombo vyetu vya moto, lakini tunaona kama wanatupangia jinsi ya kutumia vyombo vyetu, au labda wana wivu na vyombo vyetu tulivyo nao. Hapana, ukweli ni kwamba wanajali maisha yetu na wanatamani tuendelee kuwa salama zaidi. Kwa maana hiyo tuendeshe vyombo vya moto kwa usalama, kwa sababu tukiendesha kwa spidi au bila usalama inahatarisha maisha yetu. Kitu kingine na cha mwisho ni kwamba ni tabia ya wizi na ujambazi. Tabia ya wizi na ujambazi. Tabia hizi ni tabia mbaya sana. Tabia hizi ni tabia ambazo jamii zote huwa inaikataza. Jamii zote huwa hawapendi kitu kama hichi. Kwenye kidini pia inaeleza na kimila pia inaeleza tabia ya wizi na ujambazi sio tabia nzuri. Kwa maana hiyo tabia hii huwa pia inahatarisha maisha yako, kwa sababu siku yoyote ambapo utakapokuwa umekwenda kuiba sehemu fulani au umekwenda kufanya ujambazi sehemu fulani, tambua kuna siku ambayo utaweza kukamatwa, na utakapokamatwa basi wakati mwingine inaweza kuhatarisha maisha yako, wanaweza ukauliwa, na hivyo utakuwa wewe mwenyewe umehatarisha maisha yako. Kwa hivyo tuache tabia hizi. Naamini umejifunza mambo mengi, naamini umejifunza kitu kadhaa ambacho vinaweza kukufanya wewe ukaendelea kuwa mtu bora katika jamii, kwa sababu jamii bora hujengwa na sisi wanajamii wenyewe kwa kutumia mikono yetu. Kwa hivyo kama ilikuwa unafahamu, basi nahisi kuna kitu ambacho nitakuwa nimekuongezea. Kwa maana hiyo tumejenga jamii yetu kwa pamoja. Nafurahi sana kuendelea kuwa pamoja nawe. Asante na karibu sana. Usisahau kubonyeza kitufe cha subscribe ili uendelee kuwa karibu nasi siku zote.